Sasa nisipoteze sana muda. Sitarudia wapi tulitoka, lakini nitaendelea kutokea tulipoishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukikumbushia andiko letu la msingi kutoka Hagai 1:7-8, Biblia inasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitapendezwa nayo, nami nitaheshimiwa, asema Bwana. Alafu Wakorinto sasa anasema kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Mtume Paulo alikuwa akiwahimiza Wakorinto kusaidia Wakristo waliokuwa katika hali ngumu. Aliwahimiza watoe kwa hiari. Kwa nini? Kwa sababu kutoa ni tendo la ibada na linaonyesha upendo kwa Mungu. Ni tendo la ibada na linaonyesha upendo kwa Mungu. Nakumbuka anasema kwamba si kwa huzuni, msitoe kwa huzuni, msitoe vitu mlivyo navyo kusaidia watu wa Yerusalemu kwa huzuni. Huzuni isiwe ni changamoto katika kutoa kwenu, maana Mungu hataki mtu atoe kwa kulazimishwa, hataki mtu atoe kwa kusurutishwa, atoe kwa kulazimishwa, atoe kwa kulaghaiwa. Kanisa la sasa, kwa sababu watu wamekuwa na mioyo migumu, imesababisha wachungaji ama watumishi wa Mungu kulaghai watu ili watoe. Imefikia hatua watumishi wa Mungu wanalazimisha watu ili watoe. Imefikia hatua makanisani tunakwenda tukiwa tuna hofu, maana twaweza kuinuliwa ili tutoe kitu mbele ya umati, na kwa sababu hatuna tunashindwa, au tunatoa kwa sababu tunataka kuonyesha tunavyo, ili tusimwangushe mtumishi atakapotuinua. Kumbuka siku moja nikakwambia imefikia hatua hata wakati wa sadaka tutakwambia kamata ile kubwa ya mfukoni mwako. Sio wewe mwenyewe unayesukumwa kukamatwa kubwa, lakini tunakuhadaa, tunakulaghai, tunakulazimisha utoe kubwa. Tunakupa maneno matamu, maneno ya kukushawishi, shika ile kubwa, hizo zingine achana nazo, iinue juu mbele za Mungu ili Mungu aione. Kwani ikiwa mfukoni Mungu haoni? Kwani ikiwa kwenye mkebe Mungu haoni? Kwani ikiwa kwenye account benki Mungu haoni? Kwani ikiwa kwenye M-Pesa, Tigo Pesa, sijui Airtel Money, HaloPesa, hizo zote Mungu haoni? Yaani huyu Mungu yeye kuona mpaka nimuonyeshe? Ni Mungu wa namna gani huyo? Sasa kanisa limefikia huko kwa sababu Wakristo wamekuwa wagumu. Kwa hiyo watumishi tunaleta mbinu, tunahadaa, lakini utoaji huo Mungu hautaki. Utoaji huo hauna thawabu. Hata kama utatoa mamilioni mengi, kama nimekuhadaa, kama nimekusurutisha, kama nimekulazimisha utoe, hakuna thawabu. Sasa watu hawapendi kusikia hivi, lakini ndio ukweli. Nikikusurutisha utoe, hukutoa kwa kusukumwa na upendo wa Mungu, nimekulazimisha, nimetumia mbinu.
Hautapata thawabu yoyote, utakuwa tu umetoa ili kufanikisha lile jambo ambalo mimi kama mtumishi nimekusudia kulifanya, lakini thawabu hakuna. Sasa Paulo anawaambia Wakorinto, tuwasaidie kule Yerusalemu, usilazimishwe. Kumbuka tunasema kumjengea Mungu nyumba, na tunapozungumza kutoa, tumekuwa tukizungumza si kwa fedha tu, hata kwa muda wako, hata kwa vipawa vyako, hata kwa vipaji vyako, kwa chochote ulicho nacho. Usikitoe kwa kulazimishwa, usikitoe kwa kusurutishwa. Na hapa ndipo imefikia hatua ndio zile tunaingiza na unaona, mmetusababishia, yani kanisa mmetusababishia mpaka tunaleta hizo zingine zinaitwa zana, vifaa vya kiroho, zana za kiroho, sijui vifaa vya kiroho, vyovyote vinavyoitwa, ziwe ni zana, viwe ni vifaa vya, tena tunavipa vya kiroho, ni vya kimwili tu kama mwili mwingine. Yaani chumvi ni ya kimwili tu, haina ukiroho wowote. Chumvi kama chumvi ni ya kimwili. Mafuta ya mizeituni yanapikiwa, unapikia tu, wengine wanapewa kunywa. Haya ni mafuta tu ya kawaida, yanatengenezwa kiwandani, ni ya kawaida, hayana ukiroho wowote. Maji si haya, huku kwetu wanaosimamia maji wanaitwa DAWASA, maana zilikuwepo mbili, sasa mimi zinanichanganya. Kuna moja ilifutwa, sasa sijui iliyofutwa ni ipi. DAWASA ndio ilifutwa, DAWASA ndio ipo. DAWASCO ndio ilifutwa, DAWASA ndio ipo. Haya maji tunayotumia ndio hayo hayo ya DAWASA, hayana ukiroho wowote, yanakuwa packed, unaletewa, hayana ukiroho wowote, na yanauzwa na yananunuliwa kwa pesa. Na kwa kuwa watu wana shida, na kwa kuwa watu wana matatizo, na kwa kuwa watu wana mambo mengi yanawasumbua, wanatafuta msaada, wana vilio, hawajui wafanye nini. Ukiwaraghai kuwapa tumaini ya kwamba maji haya yatakuinua, maji haya yatakuponya, maji haya yatakufungulia, maji haya yatakuondoa kwenye laana, maji haya yatakuweka huru. Na kwa kuwa unataka kuwekwa huru, lazima utayatumia maji. Na kama ninayauza 10,000 10,000, utakuja tu kununua, utatoa 10,000, nitachukua, alafu nitafanya mambo yangu. Ama ndio ile tunaweka maombi. Kuna ile kule hospitalini wanasema kuna fee ya kumuona daktari, si ndio? Na sisi tunaweka fee. Fee. Hivi fee kwa Kiswahili ni nini? Ada. Tunaweka ada. Unakuja kumuona mchungaji hapa, mchungaji Dickson, ada. Ada. Na kwa sababu unaamini mchungaji Dickson Mungu anamtumia, utatoa ada. Unakuja kumuona mchungaji Kenneth hapa, utatoa ada. Si unajua Mungu anamtumia, utatoa hela. Unakuja kwa Apostle Pasco hapa, utatoa hela. Una uhitaji, una shida, na unajua nikienda pale nitafanikiwa, utatoa hela. Alafu sisi hizo hela tutakula, sisi hizo hela tutajenga majumba makubwa, sisi hizo hela tutanunua magari makubwa, sisi hizo hela tutaweka walinzi, mabodyguard, tutaweka msafara ulinzi. Sisi hizo hela tutakuwa na convoy kubwa. Mtumishi wa Bwana unaenda sehemu una magari kama 32 na nusu hivi, lako liko katikati hapo, halijulikani, lina vioo vyeusi la mtumishi. Hela yako tutaifaidi, si ujinga wako, tutafaidi. Hautapata chochote, tutafaidi. Ndivyo ilivyo. Sio mpango wa Mungu, sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kuona watoto wake wananufaika. Kusudi la Mungu ni kuona watoto wake wanaishi kwa raha. Kusudi la Mungu ni kuona watoto wake wanaondoshwa na huo ujinga, Wanaweza wakajisimamia wenyewe, maana pazia la hekalu lilikatika katikati, ya kwamba kila mtu anaweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Lakini sisi udhaifu wetu hatutaki kuingia. Unakuja kwa mchungaji Diki, Pastor Diki, appointment na secretary. Sijui tufanye hivyo mchungaji. Kuna secretary pale umemweka, analipo mshahara. Mshahara unatoka wapi? Kwenye hela yako, kwenye ada yako. Mshahara uko pale. Unafika secretary. Unataka kumuona? Ah, sawa sawa, hamna shida. Alafu ngoja niwaambie ni siri. Nadhani mnaweza mkaambia sio siri, lakini inajulikana. Kuna baadhi ya makanisa ama makusanyiko ambako wanakuweka watendakazi, watumishi. Unaingia tu anakufuata. Karibu, una shida gani? Una tatizo gani? Unajieleza kwa mtumishi. Anaandika kila kitu, jina, anwani, mahali unapoishi, wapi wapi. Alafu wewe unaingia kanisani na kukaribisha karibu kiti cha mbele. Alafu mtumishi huyo anaondoka, anakuja sasa kwangu mchungaji. Sasa kuna fulani fulani fulani. Hii ana shida hii na hii na hii. Kuna fulani fulani, ana shida hii na hii na hii. Kuna fulani na fulani, ana shida hii na hii. Anakaa sehemu fulani. Anasema juzi aliota hivi na hivi. Hivi, oh, okay. Aliota anakimbizwa makaburini. Okay. Haya. Alafu mimi nakuja. Napiga porojo zangu afu naambia sikilizeni. Kuna mtu hapa ana miaka fulani. Simtaji jina kwanza, nataja kwanza miaka. Ana miaka 30. Jana ameota akikimbizwa makaburini. Ana shida sana huyu. Roho ya mauti inamfuata. Ninaweza nikamtaja hata kwa jina. Sasa kama anaitwa Jasmine, umusi Jasmine hayumo eh? Haya. Anaitwa Jasmine, alafu mimi nafanya kulikosea jina. Anaitwa Jasinai, Jasi. Linaanza kama Jasi. Sasa we kama Mungu amekuonyesha, kwa nini usiliseme tu hilo jina moja kwa moja? Kwa nini uanze linaanza na Jasisi, Jasi? Yuko kati, unaona ananyuka, mimi hapa. Sasa wengine kwa sababu hamjui mnamshangilia Bwana, Pastor Dick amefunuliwa. Huyu kiboko huyu. Unaliwa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anataka tutoe, tusishurutishwe, tusitengeneze mazingira ya watu kututengenezea mazingira ya kutoa hela. Sijui umenielewa hapo. Sisi kama kanisa tusitengeneze mazingira ambayo yatawafanya watumishi wa Mungu watengeneze mazingira ya kupata hela. Lakini kama ni kutoa, tutoe kwa moyo. Na sio hela tu, nimesema muda wetu, toa kwa moyo. Ujuzi wako ukihitajika toa, na sio saa ingine ujuzi wako uhitajike. Njoo ofisi ipo, muulize mchungaji, askofu wetu, muulize, mimi na ujuzi huu na huu na huu, ninaweza nikalisaidiaje kanisa? Mimi na ufahamu huu na huu na huu, ninaweza nikalisaidiaje kanisa? Mimi nina kipawa hiki na hiki, kinaweza kikatumikaje kulisaidia kanisa? Na utaambiwa ndiko kuijenga nyumba ya Mungu, ili Mungu aweze kujitukuza, ili Mungu apendezwe, ili Mungu afurahie. Sasa Mungu akifurahia kuna nini? Ibrahimu ni Isaka. Ni Isaka. Isaka ndo alikuwa na Yakobo na Esau, si ndio? Isaka alipopendezwa, moyo wake ulipofurahi, akatoa baraka. Yakobo akazikamata fasta, hazikuwa zake, akazikamata fasta, zikawa za kwake. Moyo wa Mungu unapopendezwa, moyo wa Mungu unapofurahi, anafanya kitu. Ukiugusa moyo wa Mungu, anafanya kitu. Haleluya. Huhitaji kupiga kelele, huhitaji kuhangaika, huhitaji kwenda milima ya huku na kule, huhitaji. Yupo. Bwana asifiwe sana. Leo nataka niende faster ili tumalize somo letu leo. Haleluya.
Kwa hivyo si kwa huzuni wala si kwa kulazimishwa. Tendo la utoaji ni tendo la kujitolea kwa furaha. Kumbuka, ninapozungumzia kutoa sizungumzii fedha tu, lakini chochote kinapaswa kuwa tendo la furaha. Vipawa vyetu tukivitoa, tuvitoe kwa furaha na tufanye kwa moyo mkunjufu kwa ajili ya kazi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Nehemia, andiko letu la mwisho, Nehemia 4:6, Biblia inasema, basi tukajenga ukuta, na ukuta wote ukaungana hata nusu ya kimo chake, kwa kuwa watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Basi tukajenga ukuta, na ukuta wote ukaungana hata nusu ya kimo chake, kwa kuwa watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Baada ya Waisraeli kurudi uhamishoni, baadhi yao waliishi katika hali ya mateso, walijiona hawafai, walijiona wao sio kitu, walijiona ni wadogo sana. Shida ziliwafanya wakaisahau ahadi ya Mungu ya kwamba wao ni taifa kubwa, wamepandwa na Mungu na wala hakuna mtu wa kuwatikisa. Wakaisahau hiyo, si kwa makusudi, si kwa bahati mbaya, kutokana na historia walioipitia. Japo wamepandwa na Mungu, walivurugwa. Japo ni taifa kuu la Mungu, walitekwa. Japo ni taifa ambalo Mungu alijivunia, walifukuzwa mbele ya maadui zao, wakatekwa, wakawa watumwa. Wakafanya vitu ambavyo hawakuwa na hiari yao kuvifanya, ila tu kwa sababu ni watumwa wanashurutishwa kuvifanya. Kwa wametoka na hiyo mentality kwa Kiswahili, wametoka na huo mtazamo. Wako Yerusalemu bado wanajiona ni kama mapanzi, wakati ni taifa kubwa. Malango, ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, kila kitu kimechomwa, kuko destroyed, kumeharibiwa, wanaishi kama hawapo. Kuna watu wakatoka Yuda wakaenda Shushani, Babeli, wakamwambia Nehemia, habari ni hii, watu wanaishi hivi, wanalia, wanadharaulika, wamepoteza thamani yao. Nehemia akamlilia Mungu. Nehemia akamuomba Mungu. Mungu akampa kibali. Ukisoma, tunasoma kitabu cha Nehemia bila shaka ndio tunajifunza. Kwa yote hayo yako huko, na wewe kisome vile vile. Kwa mimi napita tu, sikupi yote. Wakalia, Nehemia akalia, Mungu akampa kibali. Yuko tu vizuri, amechangamka tu, yuko kwa mfalme kama kawaida. Mfalme anamwambia, ninaona huzuni, ninaona una shida, ninaona kilio ndani yako. Ndio Nehemia akasema, huu ndio wakati wenyewe, maana niko na furaha, naonekana niko sawa, lakini naambiwa nina huzuni. Akalia, akamwambia mfalme, ni kweli kuna 1 2 3. Kama itakupendeza niruhusu niende nikajenge ule ukuta. Mfalme akiwa na malikia anamwambia, unataka muda gani? Unataka siku ngapi? Akaelezea na akatoa maombi mengine, naomba kwenye ule msitu wako mfalme. Kumbuka mfalme sio Myahudi, kwa maana nyingine mfalme sio Mkristo. Tukichukulia muktadha huo, mfalme hamjui Mungu wako, lakini anatoa mali zake Zikajenge nyumba ya Mungu wako, zikajenge mji wa Mungu wako, mahali ambapo Mungu anataka kuliketisha jina lake, zikajenge hapo. Mfalme akaruhusu akaenda. Sasa Biblia inasema wakajenga na wakakamilisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu, anasema kwa sababu watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, wakatiwa nguvu, wakajenga. Haikuwa rahisi katika ujenzi huo, walipitia vikwazo vingi, upinzani ulikuwa mkubwa kwa Wayahudi. Wale maadui wa Wayahudi walileta upinzani mkubwa, kina Sanbalat, kina Tobias na Geshimu walipinga ule mpango wa Nehemia. Maadui wakatoa dhihaka na kejeli mbalimbali. Nakumbuka kama sio Tobias, nafikiri ni Tobias, alimwambia, alisemaje, akasemaje? Yaani huo ukuta wanaojenga hata mbweha wanaubomoa. Sasa mbweha, unajua mbweha ni wanyama wadogo. Tuna majibwa huko, majibwa ama German Shepherd sijui nani, ni makubwa. Mbweha unajua ni mdogo, hana ukubwa, kwa hiyo hana uzito mkubwa. Labda akiwa na uzito sana anaweza akawa labda na kilo 15 kama sikosei. Ni mnyama mdogo. Sasa anaambiwa huo ukuta mnaojenga hata hao mbweha wanaubomoa. Wengine wakasema huyu ana mbinu za kumpindua mfalme, anataka kuwa mfalme, anataka kuasi. Uasi ni kosa linalo hukumu yake ni kifo. Hata hapa Tanzania treason, si Tanzania tu, nchi nyingi treason, kesi treason kwa Kiswahili nini ile kesi? Kama kufanya mapinduzi hivi. Kufanya mapinduzi ni ama maisha ni ama kifo. Kwanza haina hata dhamana. Kwa wanamwambia unataka kumwasi mfalme. Hebu jiulize, mfalme akisikia mimi nilienda kwake, namwambia nisaidie askari, namwambia nisaidie hiki, namwambia nisaidie, na amenipatia, alafu leo anafikishwa taarifa kwamba ninataka kumwasi, atajisikiaje mfalme? Na nimekuwa mwaminifu kwake nikitumika, atajisikiaje? Na je, kazi ya Mungu itaendelea? Kazi ya Mungu itasimama? Ujenzi utaendelea? Ni maswali ambayo anajiuliza. Ni obvious, mfalme akisikia unataka kumpindua atareact. Hakuna mtu anayependa kutolewa kwenye mamlaka. Hakuna. Yuko kwenye mamlaka, ni mfalme, ni mkuu wa hiyo nchi. Anataka tena, wafalme wanarithishana, akitoka yeye aingie mtoto wake, mtoto wake akitoka aingie mjukuu, mjukuu akitoka, iko hivyo. Kwa mfalme angejisikiaje anataka kupinduliwa? Kwa kumbe kujitoa kwetu katika kuijenga nyumba ya Mungu kuna vikwazo vingi. Kuifanya kazi ya Mungu kuna vikwazo vingi. Sasa vikwazo visitufanye tukaiacha kuifanya kazi ya Mungu. Wana wa Wayahudi hao kuna wakati walifikia hatua akasema, maana kuna vita vilipangwa kwamba sasa, maana wamejaribu vyote, sasa tukawapige. Taarifa zikawafikia hawa. Hawa wakasema sasa tunajenga huku tunalinda. Wewe unanyanyua tofali, hakikisha una silaha yako hapa, kama panga lako weka kiunoni. Yaani kikitokea kitu unaacha tofali, unakata mtu shingo, tunaendelea mbele. Huku walinzi. Kwa hiyo walifanya hivyo. Wanajenga, wanajilinda, wanajenga, wanajilinda, wanajenga, wanajilinda, wanajenga, wanajilinda. Lakini wengine walikata tamaa.
Wakataka, yani ndio hiyo kwamba sasa majeshi yameungana huko yanakuja kutupiga. Sisi ni kanchi, yani sasa Tanzania hapa, alafu tuseme majeshi karibia ya SADC, nchi za SADC hizo zimeungana, zinakuja sasa zinajipanga kutupiga. Tunasema jamani, jeshi letu sisi tutaweza kweli hizi nchi zote? Vifaa tulivyo navyo kweli tutaweza? Hey. Hata sisi hatuwezi kutengeneza helikopta zetu, watu tunaagiza. South Africa wanatengeneza mahelikopta yao ya kupiga. Tutaweza kweli? Tutaweza kweli? Tunakuwa na hofu, tunakuwa na wasiwasi. Nakumbuka mimi nini vita ya Idi Amin, sikuwa mtu mzima, nilikuwa mtoto sana, lakini huwa tunaangalia zile mikanda. Nyerere anasema sababu ya kumpiga tunayo, uwezo wa kumpiga, alisema maneno matatu, tunayo, na nia ya kumpiga hiyo safi sana. Sababu ya kumpiga tunayo, uwezo wa kumpiga tunao, yani hata kama haya mengine hayapo, nia ya kumpiga tunayo, nia ya dhati kutoka mioyoni mwetu kumpiga tunayo. Kutokana na nia hiyo, hata kama sababu haipo, tutapiga. Kutokana na nia hiyo, hata kama hatuna uwezo, tutapiga, maana nia ya kumpiga tunayo. Tukiwa na nia ya kujenga ufalme wa Mungu, hakuna kitakachotushinda, hakuna kitakachotusimamisha, hata kama hatuna uwezo. Alimradi tumekuwa na nia, ina maana tutakuja pamoja, tutasimama pamoja, tutashikamana, mwenye hiki ataleta, mwenye hiki ataleta, alafu tutakwenda mbele. Penye nia pana, si ndio Waswahili wanasema? Kwa tukishika ile nia yetu ya dhati ya kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili, ile nia ya ndani itatufanya tusiwe na chochote cha kutusababisha sisi tukwame kumtumikia Mungu, tukwame kumjengea Mungu nyumba. Kwa hiyo tutautoa muda wetu kwa sababu tuna nia. Tutatoa fedha zetu kwa sababu tuna nia. Tutatoa vipawa vyetu kwa sababu tuna nia. Tutatoa nguvu zetu kwa sababu tuna nia. Nakumbuka mfano wa kwanza tulioanza nao, ya kwamba huyu yeye akatoa madhahabu, huyu yeye akamobilize watu, huyu akasema mimi nitaleta nguvu zangu, mimi sina chochote, nitaleta nguvu tu, tabeba tofali, tabeba hiki, tutaijenga nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu haijengwi na watu wenye kipawa kimoja tu. Nyumba ya Mungu haijengwi na wachungaji peke yake. Nyumba ya Mungu haijengwi na wainjilisti peke yake. Nyumba ya Mungu haijengwi na mashemasi sijui wanani, mitume, nani wengine, manabii. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya Mungu inajengwa na sisi sote. Haijalishi ni mkubwa ni mdogo, haijalishi ni mzee ni kijana, haijalishi una hela huna, inajengwa kwa wewe kuwa na nia ya kuijenga, kujitoa kwa namna ulivyo. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka sisi bado tunajenga kanisa letu pale external. Kuna mtu mmoja ni marehemu sasa, yeye akasema mimi natoa kiwanja. Bwana kiwanja hivi kikubwa tu, akatoa. Jirani yake kulikuwa kuna mwingine naye akasema, sasa kama huyu ametoa ili liwe kubwa zaidi, ngoja na mimi nitoe hiki. Naye akatoa cha kwake. Sasa hatuna hela, kanisani wapo mafundi, wakasema sisi tutajenga. Cha muhimu hapa tutafute hela tununue mchanga, cha muhimu hapa tutafute hela tununue sementi. Zikanunuliwa, tukaanza kufyatua matofali wenyewe. Sisi tusiokuwa na ujuzi mwingine tukafundishwa. Mimi ndio kujifunza kuchanganya simenti. Nilikuwa najua kuchanganya simenti. Unafahamu simenti ya kupiga plasta inavyochanganywa, inatiwa maji mengi. Sasa nikawa na huyu ni fundi ndo anajua. Sasa nikawa najua mchanga na simenti ya matofali inachanganywa kama hivyo. Sasa mimi nazidi kuweka maji, naona sasa Ambia vipi unaweka maji? Kwa hiyo ikabidi iongezwe ratio ya udongo ya mchanga, ikaongezwa tena ratio ya simenti ili maana nilikuwa nimeilitokotesha lile, unalitokotesha rojo rojo. Sasa tofali hapo zitatoka kweli? Haliwezi likatoka. Kwa hiyo nikajifunzia pale, unaona? Na mimi nikaanza sasa. Alafu nikajifunza namna ya kuchanganya udongo isiyokupa tabu. Kwa sababu nilikuwa ninaweka mchanga, natoboa tundu katikati, naweka simenti, alafu nakuja na mwaga maji. Nikapata shida sana. Nikamwambia, umekosea. Weka mchanga, nyunyuzia na simenti yako hapo, alafu unakuwa unaitoa, unaihamishia huko. Unaihamishia, inajichanganya yenyewe. Uhitaji sijui unahangaika kukoroga, unachota unaweka.
Alafu tena unachota unarudisha. Kama mara tatu mara nne, udongo wote umejichanganya una simenti. Kwa hiyo nikapata ujuzi hapo. Kwa kumbe katika kujitoa na kumjengea Mungu, saa ingine unapata ujuzi hata ambao haukuwepo nao, kwa sababu kuna watu wenye ujuzi wanakufundisha ujuzi ulivyo. Ujuzi huo ndio shuhuda tunazopeana katika kumtumikia Mungu. Bwana, nilikuwa nafanya hiki, nikapitia jambo gumu kwani, lakini nilijitoa kwa Bwana, Bwana akafanya. Ni ujuzi huo ambao unaukamata na wewe unautembelea huo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna vita, kuna vurugu, kuna nini, lakini kama tutajitoa kwa moyo, hatutakuwa na jambo la kutufanya tusifanye kazi ya Mungu. Hakutakuwa na jambo la kutufanya turudi nyuma. Hakutakuwa na jambo, hata kuwe kuna vitisho gani, hata kuwe na ukosefu wa rasilimali, lakini bado tutamwamini Mungu, maana tunataka kumjengea Mungu nyumba, maana tunataka kumjengea Mungu mahali, maana tunataka Mungu ajithibitishe, tunataka Mungu ajidhihirishe kwa watu wake. Na kwa kuwa tuna nia hiyo, na yeye anajidhihirisha kwetu, na yeye anajionyesha kwetu, na yeye anakuwa kwetu. Ndio maana nikasema, utasema Baba ataitika. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ni mangapi unayapitia kwa ugumu, haijalishi una mipango uliipanga na unaona haitekelezeki, haijalishi ni kitu gani unaona hiki kimekwama na unakata tamaa. Nia yako hiyo uliyoitoa kumtumikia Mungu ni malipo. Bwana asifiwe sana. Tunalipwa hapa duniani na mbinguni. Sasa kulipwa hapa duniani maanishi kwamba ndio unajua ukitaka uishi usipate majaribu yoyote hapa duniani, kufa tu. Kufa. Ukifa basi. Sasa ukifa unapata majaribu gani? Eti mtumishi, mtu akifa, nikifa mimi kuna majaribu yoyote? Oh, ukiona huku majaribu yamezidi sana, kufa. Sasa kufa, sasa kufa. Pana kazi hapo, sijui utamwambia Mungu akuue, na unaomba Mungu akuue afu yeye hakui. Yani hayo maombi hayasikii. Ni kwa sababu yeye ana mpango mzuri na wewe. Sasa utatamani labda nijitoe mimi mwenyewe. Ukijitoa mwenyewe ndio unaenda unakumbana tena na adhabu nyingine. Baada ya kifo hukumu, umeutoa uhai. Kwa katika mazingira hayo magumu, katika hali hiyo ngumu, katika maswali, usijikatishe tamaa. Endelea kumwamini Mungu, endelea kujitoa katika hali ngumu hiyo. Nehemia amepata habari mbaya, habari ambazo zingemhuzunisha, habari ambazo zingeweza kumfanya asitumike vizuri. Tukipatwa na matatizo, mara nyingi matatizo yanaonekana kwenye sura zetu. Mtu akikuona tu anaona huyu ana shida. Kwani hujawahi kuona? Hata wapendwa tu unamuona tu, yaani hizo Kwa sababu gani? Si kawaida yake. Mtumishi hapa ameniambia kuna binti yake anapata tatizo la sikio. Nikamwambia dawa fulani hivi, hatutaisema hiyo, ni ya kwetu wenyewe. Lakini aligunduaje kwamba binti yake ana tatizo? Binti yake ni mchangamfu. Afu ghafla anaona mchangamfu sio. Mbona leo yuko hivi? Ikabidi amuulize binti yake, shida nini? Mbona huonekani onekani? Ambia sikio linauma. Kwa hivyo tukiwa na matatizo ya ndani, tumezoea matatizo ya ndani yanayotusumbua yanatoka kwa ishara zetu za mazingira yetu. Lakini kwa Nehemia haikuwa hivyo. Sasa si vibaya, sijasema ni vibaya. Wakati mwingine unapokuwa kwenye shida unapitia fulani, akili inajaribu kutafuta suluhisho. Kwa akili inapojaribu kutafuta suluhisho, inaufanya mwili utii amri ili uweze kupata suluhisho. Kwa hivyo inabadilisha mfumo wako wa maisha. Wanasayansi watanikubalia. Inabadilisha mfumo wako wa maisha. Kama ulikuwa ni mtu wa kuchekacheka, sasa hivi utatulia, maana halmashauri kuu ya kichwa chako iko imekaa kikao, inataka kutatua tatizo. Kwa hiyo hakuna kuchekacheka hapo. Kwa hiyo hiyo hali inatokeza nje. Ndio maana mtu akituona tu anasema, lakini we hauko hivi bwana, nini kinasumbua? Utaishia tu kumwambia, niko sawa tu, lakini ameona kuna shida. Bwana tusaidie sana. Nehemia haikuwa hivyo. Nehemia alidhibiti hiyo.
Hata alivyokuwa amejichangamsha mbele ya mfalme, lakini bado mfalme akagundua kuna kitu. Akasema hapa hapa sipotezi nafasi. Akamwambia mfalme mahitaji yake, na mfalme akamtimizia, na ukuta ukajengwa. Bwana asifiwe sana. Ukuta ukajengwa na ukakamilika. Hakuna mbweha aliyeuondoa. Hakuna. Kumbuka pia kulikuwa kuna usaliti. Ukisoma hiyo, tutakuwa tukiendelea kuisoma. Kulikuwa kuna usaliti ndani ya Wayahudi ambao walikuwa wanamletea, kwa sababu jamaa alikuwa ameoa jamaa yao, kwa wakawa wanamletea Nehemia habari njema kumhusu huyo jamaa. Alafu wanachukua pia habari za Nehemia na siri za mikakati wanampelekea. Kuna wakati Nehemia aliondoka peke yake, hakumwambia mtu yeyote, kazunguka akaangalia, hakusema chochote. Kuna wakati mwingine mambo yetu, unajua sometimes tunashindwa kufanikiwa, na hili huwa linasemwa sana, tunashindwa kufikia yale tuliyoyakusudia kuyafikia kwa sababu tumekuwa na mdomo wa kusema sema. Kwa sababu unamuona huyu ni mlokole, ni mpendwa mwenzio, unamsema, unasema, kumbe ni msaliti. Waswahili wanasema kikulacho ki nguoni mwako. Kwa wakati mwingine wewe kaa kimya, hata kama ni mpendwa, tulia, fanya mambo yako kimya kimya, aje aone vitu, alafu akishaviona ndio unamtukuza Mungu. Ni Bwana, nilipita mpaka umekiona hiki, ni Bwana. Unamtukuza Bwana. Haleluya, unamtukuza Bwana. Lakini inatokea hivyo ni kwa sababu umejitoa, moyo wako wote, nia yako yote, kila kitu chako chote umejitoa, na Bwana anafanya, na Bwana anatengeneza, na Bwana anakuonekania. Usikate tamaa, usirudi nyuma, usimwache Kristo, usivunjike moyo, endelea kuamini, simamia hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna hasara gani ya kuamini hata kisipotokea? Kuna hasara. Kuna mtu mmoja leo nimemsikia akasema, kwa kweli hata na mimi amenihuisha, akasema inawezekana ukachukua ukaingia gharama mara mbili ya ile uliyokusudia, lakini usikate tamaa. Si umenielewa? Unaweza ukaingia gharama mara mbili, kwa maana wakati mwingine unaweza ulikuwa hujaplani kufunga, lakini kwa kuwa jambo limekuwa gumu ukaingia ukafunga, gharama ya pili imeongezeka, lakini bado litafanikiwa. Hatupaswi kukata tamaa, tunapaswa kusimama pamoja, kuungana kama kanisa, kumjengea Mungu nyumba Kibaha. Tukiisimamisha nyumba ya Mungu Kibaha, jina la Bwana litatukuzwa, jina la Bwana litaonekana, amini, ufalme wake utaonekana na yeye atajitukuza. Biblia inasema nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Tutakapomuinua, ili ni letu, tutakapomuinua Life Changers Church itainuka Kibaha, itainuka Dar es Salaam huko, itainuka Morogoro, itainuka sijui Pwani, nani mini Dodoma, kokote, mikoa yote. Mtashangaa inaibuka South Africa, inainuka sijui wapi, huko kote duniani inaibuka. Lakini imeanzia wapi? Kibaha. Na kwa sababu tulisimama kwa pamoja, tukamjengea Mungu nyumba, yani tukauweka ufalme wake mahali alipochagua jina lake, tukaweka ufalme wake, tukauthibitisha ufalme wake, yeye lazima ajitukuze, yeye lazima aonekane. Bwana asifiwe sana. Hupaswi kukata tamaa. Jitoe kwa Bwana kwa nia yako yote, kwa moyo wako wote, kwa vyovyote ulivyo, jitoe mbele za Mungu. Mwambie Mungu, mimi nilivyo sina fedha, lakini umejalia kipaji hiki, nataka nikutumikie, nataka nikujengee nyumba kwa kipaji hiki, nataka nilinue jina lako kwa kipaji hiki, nataka nikuinue watu wakuone kupitia huduma hii, kupitia kipaji hiki, kupitia muda wangu. Bwana asifiwe sana. Hatuhitaji historia kwamba nilikuwa nafanya hivi. Tunataka sasa vifanyike. Bwana asifiwe sana. Tunataka vifanyike ili Bwana ajitukuze, ili Mungu ajitukuze. Haleluya. Ijumaa tunamkesha, tutoe sadaka, tuje hapa tumlilie Mungu, tumwabudu Mungu, tumtukuze Mungu, na Mungu aonekane.